CCM oye! Kisarawe oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, mimi Suleiman Said Jafo, kwanza awali ya yote naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye tulikuwa na safari ndefu ambayo iligawanyika. Kwanza, eneo la kwanza la utekelezaji wa ilani mwaka 2020 mpaka 2025. Niwashukuru wana Kisarawe, tulifanya kazi kubwa, lakini tulienda katika mchakato za kura za maoni ambapo tulikuwa na kazi kubwa ya kufanya katika kura za maoni. Kwa lengo kubwa ni kwamba tuweze kupata mwakilishi katika jimbo hili letu la Kisarawe, ambapo hiyo kazi kubwa ilifanywa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ilirudisha majina sisi ya kwetu sisi watano tuliweza kushiriki pamoja katika uchaguzi wa kura za maoni. Tulimaliza kura za maoni. Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kisarawe kwa kuendelea kuniamini, ambapo niliweza kupata wastani wa 76% katika kura zilizopigwa. Niwashukuru sana wanachama wote, lakini niwashukuru wagombea wenzangu ambao tulishiriki kwa pamoja katika mchakato ule kuhakikisha kwamba sote lengo letu lilikuwa ni moja. Kwa hiyo niwashukuru sana wagombea wenzangu wote wale wanne waliobakia. Nishukuru sana vikao mbalimbali vya kamati ya siasa ikianza sekretarieti ya wilaya, lakini kamati ya siasa wilaya, sekretarieti ya mkoa, kamati ya siasa mkoa, lakini sekretarieti ya taifa na kamati kuu taifa na halmashauri kuu ya taifa. Nishukuru sana, mwisho wa siku halmashauri kuu taifa imerudisha jina langu. Na leo hii nimepata fursa kusindikizwa na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kisarawe kuweza kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Kisarawe. Niwashukuru sana wana Kisarawe wote, kwanza kwa mapenzi makubwa ambayo tumeonyesha siku hii ya leo, lakini siku zote. Lakini pili, naomba niwapongeze madiwani wenzangu wote wateule katika kata zote 17 kwamba sasa tunaunga jeshi moja la kwenda kupambana kuweza kupata kura nyingi zaidi za rais tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka 2025, hali kadhalika za kwangu mimi mbunge na madiwani wangu wote katika wilaya ya Kisarawe. Imani yangu kubwa wana Kisarawe, mwaka huu tutaenda kufanya mfano kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi, jambo la kwanza, hatupotezi kata hata moja wilaya ya Kisarawe. Lakini eneo la pili, kuheshimisha nafasi ya ubunge katika jimbo la Kisarawe katika kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini tatu, kuweza kupata kura nyingi za kishindo ikiwezekana ziongoze katika ngazi ya taifa kutoka jimbo la Kisarawe katika uchaguzi mkuu kwa nafasi ya urais. Katika hili viongozi wenzangu, tuna kazi kubwa kwanza ya kufanya kuhakikisha hatupotezi kura hata moja. Lakini jambo la pili, niwaombe ndugu zangu tuhamasishane. Kila mtu ahamasishane mwenzake kwanza, kutokana na idadi tulizoonyesha katika daftari la kudumu la kupiga kura, sote tuweze kushiriki katika uchaguzi. Lakini itakuwa ni vyema sisi wana Kisarawe endapo tutamchagua Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa wa kwanza katika ngazi ya kitaifa kwa nafasi ya urais. Leo hii nimechukua fomu baada ya kufanya taratibu zingine zote za kupata wadhamini, nitarudisha fomu hili baadaye, Mungu akijalia, ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mnamo siku ya tarehe 27 tukipata uteuzi kupitia Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sasa tarehe 28 tunaanza rasmi mchakato wa kampeni kuhakikisha kwamba siku 60 za mchakato wa kampeni tunazitendea haki. Niwashukuru viongozi wote, mwenyekiti wangu wa chama wilaya, katibu wangu wa chama wilaya, mwenyekiti wa wazazi wilaya, katibu wa wazazi wilaya, mwenyekiti wa UWT wilaya dadangu Hasia Madima hajapumzika huyu, na katibu dadangu Hadija, lakini mwenyekiti wa vijana Sozi na katibu wake, wajumbe wa kamati ya siasa ni washukuru, wenye viti wa kata wote zote 17, makatibu wa kata wote, wenezi wa kata wote, wenye viti wa matawi wote, makatibu wa matawi wote na wenezi wote. Lakini naomba nishukuru wajumbe wa nyumba 10, lakini kubwa nishukuru jumuiya zote kwa ujumla wake. Lakini ndugu zangu wa hamasa, mmeupiga mwingi sana sana. Niwashukuru sana viongozi wa dini. Viongozi wa dini niwashukuru na wazee maarufu wote mmenitendea haki. Lakini nishukuru sana familia yangu. Leo hii nimeongozana na mke wangu Salma Abasi Bibi. Kwa hiyo wale ambao hawamjui, huyo ndio Salma Abasi Bibi. Niwashukuru sana. Na pili cha mguu yuko wapi? Kidogo kidogo cha upepo. Huyu wakati anafanya kazi pale kata ya Masaki katika zahanati yetu ya mwanzo alianza pale, zahanati ya Kisanga alifanya kazi kubwa sana pale. Sana sana pale. Nimshukuru sana. Lakini Maimuna yuko wapi? Maimuna yuko wapi?
Wamefanana.
Huyu.
Shemeji yangu ambaye amemlea karibu kwa karibu mkango, lakini huyu ndio diwani mteule wa kata ya Kibuta. Nikushukuru sana.
Mama yetu huyo, mama yetu.
Niwashukuru sana kaka zangu.
Ndio.
Salumu, uko wapi? Salumu Jafo uko wapi? Huyu hapa kakangu Salumu Jafo.
Diwani, angalia kamera huku diwani.
Dadangu Fatuma yuko wapi?
Ehe, safi. Nenda Dodoma hizo. Yes, tabasamu kidogo.
Fatuma yuko wapi? Fatuma kwa gari ameshindwa kushuka. Kakangu Twaha yuko wapi? Kaka Twaha? Kaka Twaha yuko wapi? Nyosha mkono. Huyu kakangu bwana. Asante sana.
Hadi azeeke atembelea mkongojo.
Nikushukuru sana. Akina Madega wote wako wapi? Niwashukuru sana. Saidi na wenzako niwashukuru sana. Mpo hapo wote. Lakini Shemkomo uko wapi? Nyosha mkono juu sana. Nikushukuru sana Shemkomo. Naomba niwashukuru wote wote kwa ujumla wenu.